Tunataka kumnyonya.
Mrija.
Anyonywe asinyonywe?
William Ruto ni two term. Ni two term.
Tutamu ya mama yako.
Alikuja na hiyo kifua pale mbele no. Oh.
Who did this to us?
Who is this? Sasa ni nani? Nikamnyorosha. Ni kweli si kweli? Wamuthende ni fire si fire.
Arrest this gentleman. Sisi tuko tayari. Arrest him. Kwani atatufanya nini?
Committee, DCI anakaa kwa hiyo kamati. So yeye atachunguzwa na nani?
It is really shameful.
Yeye mwenyewe ako kwa hiyo kamati. Ndio walipitisha hii scandal ya mafuta.
Nini?
Tena tunauliza wewe DCI, eleza Wakenya kwa inventory pesa ngapi ilikuwa recovered kwa kila boma. Na ueleze hiyo pesa iko wapi. Pana toa vitisho.
Mumesikia?
Explain what we have asked you. How much was recovered from these suspects?
You cannot be serious. You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what?
You have a governor who you have given resources. The constitution requires him to come and account for those resources. You have invited him once. You have invited him twice. You have invited him three times. You have issued summons to him. You have actually sent the police to look for him. He has refused to appear before the County Public Accounts Committee and before the Senate.
What a shame! What a shame! What a shame!
And then he comes and prances around here with a battery of journalists at making content for his Facebook page. I mean, you expect us to sit here and just also ama send him some likes? It is not possible. It is not possible. So Governor Lelelit, you know where to find me. I am a member still of the Public Accounts Committee. And the questions that I have for you, you must answer.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
You must answer. You can't threaten me with anything. Yeah? I am doing...
Bwana asifiwe. Weka volume, weka volume, hii kitu ni fake. Nani akose besi?
Mr. Speaker, first of all, I'm aware that the entire government is in the US. So I was looking across the aisle and seeing some of the most vociferous defenders of this government. I thought they would be on this trip, but they are here celebrating International Tea Day with us. This should be a clear lesson that shouting horse from the other side will not endear you to the presidency. Mr. Speaker. Number two, I'm a bit confused, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, you cannot allow Senator Sifuna to be cantankerous. And is he making it in good faith, Mr. Speaker? Or is jealousy that he was left out of the trip? Can he be clear?
Allah! Allah! Allah!
Honorable Speaker, I want members of this House to reflect on their own standing. When you are only invited to trips to the goat auction in Mogotio, but others are taken to the US, you should reflect on your standing within your own party.
Sasa naona DCI wanaandika barua ati ya kutisha Riggy G. Wacha nikuambie DCI, siku Kasongo amenitoa kwa ofisi, watu wetu walinyamaza kwa sababu hawakuelewa, hawakuamini ya kwamba Ruto anaweza fanya kitu kama hiyo. Ilichukua watu wetu 2 weeks kukubali ya kwamba Ruto alihangaisha sisi. Lakini saa hii wewe kama unataka kuja shika mimi, kuja shika mimi, shika Riggy G, alafu uone ile maneno itakuwa hapa. Na nikwambie DCI, before utishe mimi ati unataka kunishika, nataka kwanza wale watu walitupiga Limuru wakati ya funeral walitumwa na Kimani Ichung'wah, ukamate hao upeleke hao kotini. Kabla hujaniuliza chochote, Pesa ya SHA imeibiwa na Aden Duale, umshike umpeleke kotini. Kama hujauliza mimi chochote, ukamata Kasongo kwa kuua watoto ya Gen Z, umpeleke kotini.
Shida ya Maraga Devi ni nini bwana? Shida ya David Maraga iko wapi? Jamaa juzi tu alikuwa hapa kwa streets akiwaambia Wakenya, sina pesa ya campaign, tafadhali munichangie shilingi 10, shilingi 20 niweze kufanya campaign. Nichangie pesa. Sasa kuna well-wisher alitokea ng'ambo. Jamaa akamtumia kwa akaunti yake 43 million. Maraga akaangalia pesa, akapigia simu akamuuliza, "My friend, hii pesa ulipata wapi ndio ukanitumia 43 million? Hii ulifanya kazi gani ndio ukanitumia?" Bwana jamaa ku explain yeye anatoa wapi pesa. Maraga akamwambia, "Wewe na pesa yako, rudisha pesa yako." Akarudisha pesa yote, akamwambia, "Pesa yako, kaa na mama yako huko na pesa yako." Shida ya Devi ni nini? Shida ya Maraga ni nini? Hii dunia iko na maajabu bwana. Kama ingekuwa Munyoro unatumia yeye hiyo, hata hutajua kama alipata. Wamunyoro angekuwa ameweka mbali sana na kampeni. Hii dunia iko na maneno. David bwana, Maraga bwana. Sijui advisor huyu David Maraga ni nani ama ni yeye mwenyewe.
And by the way, I think for me as a lady, I can't even risk having a child until Ruto gets out of office. Because with this kind of economy, imagine bringing up a child. I pity parents. Bringing up a child in this toxic environment.
Hii 2027 tunaenda kuchambua mikora zote. Kuanzia kwa president mpaka kwa MCA. Wengine wamejificha tu wanakulianga chini ya maji. Raundi hii hamna kismat. Wewe endelea tu kunichukia nasema one term. Na utaendelea kuweka chuki mpaka ujinyonge. Mikora yote 2027 tunaenda kuchambua. Kuanzia kwa president mpaka kwa MCA. Corruption itaisha. Ati juu nasema hivyo ati mtu ananichukia, eh? Juu ninasema one term unanichukia. Sawa. Acha tuone chuki yako itakupeleka wapi, lakini mikora. Ha? Slogan ni ile ile, must go. Hii mambo ya ati Ruto sijui na Gachagua, hiyo ni mambo yao. Mimi kwa akili yangu najua ati ni must go. Lazima mtaenda. Anaconda lazima ataenda nyumbani. Na mikora zote. Nimesema kuanzia kwa president mpaka kwa MCA tuna
Why can't all our governors be magnanimous and agree with us? Just the way we are using the IFMIS system, let us use a financial system that is managing the money from the markets of those counties that have succeeded.
Simbo, Simbo, Simbo.
Instead of us doing the nonsense that we are busy doing.
Is it in order for him to use unparliamentary language? The word nonsense does not appear anywhere in parliamentary. Would he withdraw and apologize so that we can feel his passionometer on the matter?
It's about to go down.
The problem with my senior counsel, Cherargei, does not understand that nonsense means nothing.
Emotional damage.
So it's not a derogatory term. I understand you went to Kaplamai Primary, you know those things. And I was going to St. Mary's, you know this diaspora, you know these things.
Mr. Speaker, while I appreciate there is a good school, Kaplamai Primary School, I never went to that school. Would it be in order for the senator to withdraw and apologize for misleading the House? Yet I attended the great school called St. Francis Chepterit Catholic Church.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Catholic Primary School. And I went to the great school of Kapsabet Boys High School.
You're being funny.
Wakenya, ni swali tu nauliza. Je, women rep anaweza futwa kazi? Kama anaweza futwa kazi, tunaomba huyu women rep wa Garissa afutwe kazi sahi sahi. Sababu hakuna maendeleo amefanya, hakuna kitu amefanyia watu yake.
Actually amehamia hapa Lavington. Amehamia Lavington. Garissa anasema ni ushago. Women rep wa Garissa. So tunaomba wale wanachunguzanga au women rep, mchunguze hebu, ama hao wameandikwa kazi kuchukua mshahara peke yake? No. Huyu tunaomba hata asimalize hii term. Tunaomba Wakenya, hii video ifikie wale wanafutanga women rep kazi.
Omwami papa bwana Sifuna. Kuja Nakuru, Nakuru tunakungoja bwana.
Kuja Tunakungoja.
Tunakungoja hapa ni one time.
Asante.
Hapa kuna hapa tuko kadi.
Tuko kadi.
Hapa kuna kitu.
Na kadi ni joka. Asante, asante.
Ndio hiyo tukichapa hii kadi. Manze game itakuwa imeisha.
Hapo sawa.
And you know, Senator Sifuna, teach him some manners. Mr. Speaker, it cannot be that every time, it cannot be,
No point of order. Nothing is out of order.
It cannot be, Mr. Speaker, that every time when other leaders are speaking, you want to be the one that you're shouting. You are shouting at the speaker, you are shouting at the colleagues. For heaven's sake, you're only 3 months old in this house. Keep your calm, learn, be a good disciplined student. There is nothing to be excited. There is nothing to be excited about being elected. For your information, I have been elected three times, and I didn't have to try six times like you before coming to this house.
Majority Leader, Majority Leader, kindly. Have your cool also.
You know, Mr. Speaker, Mr.
Yeah, so
Speaker, Mr. Speaker, it cannot be.
Have your seat, resume your seat, Senator Sifuna.
Ai. Kwani unatisha nani wewe? Peleka huko, kwenda kabisa.
Senator Majority Leader, I want to make some progress.
Anyway, this is my point of order, Mr. Speaker.
I have given the direction on what we are doing.
No, Mr. Speaker, I want to, no, I haven't invited you to my point of order. My point of order is standing order number 121, Mr. Speaker. And I want you to read it with me so that it can be understood. A senator is disorderly if, number one, creates disorder like they are doing. Two, no need to read it. Three, unnecessarily interrupts the proceedings or consults in a disruptive manner. That is what we are witnessing this afternoon, Mr. Speaker. What option do you have? Because we now want to progress. The side that I lead wants to sit down and conduct the business that brought them to this house this afternoon. We are tired, Mr. Speaker, of being engaged in something that is not productive. If there is a dispute between you and them, please find a way of sorting it out. But as for us, we came to transact the business that our constituents elected us to come and do in this house, Mr. Speaker. Therefore, I urge you to exercise your powers under Standing Order number 122 so that senators who are grossly out of order, lead them out.
Majority Leader, Definitely, I'm very well versed with these standing orders. But what I want to say, honorable members,
Kuanzia juzi kuna ma TV zinanipigia simu wakidai wanataka interview na mimi. We, mimi siongeangi kwa TV. Mi naongeanga kwa simu. Kama mtakuja kwa simu mkuje. Unataka kuniweka mimi kwa hiyo screen kubwa kufanya nini?
Sasa nimeonelea hii ugomvi ya Gachagua na Kindiki imefika tu pahali sasa mimi naona tu wafanyiwe kama vile walifanyia Majembe na huyu Majembe na huyu mwingine Mbavu Destroyer. Tunataka tuwaingize sasa kwa ring sasa. Hii ugomvi yao tu tuwatengeneze ring yao tu waingie huko wachafuane tu. Juu hii ugomvi yao imezidi, ni worse na haishangi, kila siku kila kukicha ni moto moto, mambo moto moto. Hii ni noma.